Haya, CCM oye! CCM oye!
Wabunge wote hai hai hai, kamati kuu hai hai hai, wajumbe wa miji hai hai hai, wenyeviti wa mitaa hai hai, wenyeviti wa vitongoji hai hai, mabalozi hai hai hai, CCM hai hai hai, wanachama hai hai hai, wapinzani wamekaa wamekaa.
Watu wa Sikonge shukurani zao ni tarehe 28 mwezi wa 10 kuweka kura kwa Dr. Magufuli na mgombea mwenza wake kwa Kakunda na madiwani wote wa CCM. CCM oye! Pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwenye miundombinu tumepata maajabu makubwa. Watu wa Sikonge tulikuwa tunaona barabara ya lami tangu dunia iumbwe, imetengenezwa barabara ya lami ambayo ina sifa kubwa duniani. Nimetembea tembea kule Zanzibar wakati nilipokuwa mshauri wa serikali ya mapinduzi Zanzibar. Kule Zanzibar barabara kama ile wanaita mgongo wa ngisi, unateleza. Mheshimiwa Makamu, tumefanya vizuri maeneo mengi, hata katika uchumi. Ninajua Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo yuko hapa, atakuja kuzungumza kuhusu tumbaku, na mwenyekiti wa mkoa yuko hapa atazungumza kuhusu tumbaku. Kuna mambo mazuri sana yanakuja. Naomba sana wananchi wote wa Sikonge, naomba tuichague Chama cha Mapinduzi tarehe 28 ili Mheshimiwa Magufuli na mwenza wake na sisi wabunge na madiwani wote wa CCM tutekeleze yaliyomo mazuri yote kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM. Hata barabara ya Ipole hadi Rungwa imeandikwa kwenye ilani ya CCM. Kwa ndugu zangu, yako mengi ningeweza kuzungumza, lakini Mheshimiwa mwenyewe Makamu wa Rais ana hotuba yake imesheheni mambo mengi mazuri kwa ajili ya Sikonge. Sikonge oye! Sikonge oye! Naomba tarehe 28 kura kwa Magufuli. Watu wa Magufuli, naomba nyanyue mikono juu, mikono juu, mikono juu wote. Kura kwa Kakunda tarehe 28, mikono juu. Wangapi? Madiwani wetu wa CCM, madiwani bora kabisa. Naomba sana tarehe 28 msiwasahau madiwani wote wa CCM, mikono juu. Watu wapiga. CCM oye! Asante sana Mheshimiwa.
Ndugu zangu, baada ya shukrani kwa Mungu, niwashukuru sana wana Sikonge kwa kujitokeza kwa wingi namna hii kwenye mkutano wetu huu. Hii inaonyesha kwamba mmefurahishwa na yaliyofanywa ndani ya Sikonge na serikali yenu, lakini inaonyesha pia kwamba mmemkubali Dr. John Pombe Magufuli, mbunge wenu pamoja na madiwani wenu. CCM oye! Ndugu zangu, namalizia ziara yangu ya kuomba kura kwa mkoa wa Tabora hapa Sikonge, lakini nitaondoka na kumbukumbu nzuri kwa jinsi wana Sikonge mlivyokuja Kwa wingi namna hii. Lakini nataka niwaambie kwamba kote nilikokwenda Tabora mapokezi yalikuwa makubwa hivi. Lakini niseme pia kwamba Sikonge mmefunika. Sikonge oye! Sasa ndugu zangu, nilijua kwamba Sikonge nitakuwa na kazi kubwa ya kueleza maendeleo, lakini uzuri ni kwamba Mheshimiwa mbunge wenu aliyagusagusa, lakini pia ukarabati wa shule nyingine mbili. Sasa hapa itabidi tumuulize Kakunda alifanya uchawi gani kwa waziri wa elimu kule na TAMISEMI mpaka akafanikiwa haya. Kakunda oye! Lakini kama haitoshi, chuo cha maendeleo ya wananchi kimejengwa na kimekamilika hapa ndani ya Sikonge. Sikonge pia mmepata fedha za elimu bila malipo, elimu bure, elimu tunayowasomesha watoto wetu bilioni 3 milioni 538. Sikonge oye! Sasa hapa wakati nakuja nilisimamishwa njiani pale Tutuo. Tutuo, watu wa Tutuo mko hapa? Mpo. Nilisimamishwa njiani pale Tutuo, lakini niliposimama ni vitoto vitupu, watu wazima wadogo sana. Nikauliza mbona vitoto? Wakasema sisi ni watoto wa shule ya Muungano, tumekuja hapa mama, tumekusimamisha, tuna mambo yetu tukwambie. Haya, niambieni. Wakanieleza ubovu wa shule, upungufu wa vyoo, maji hakuna, mambo mengi, kituo cha afya hakuna, wanatibiwa zahanati haitoshi, na hawa ni watoto walionieleza yote, wala sio watu wazima. Basi nikakaa nikavituliza vitoto, nikawaambia mambo mazuri yanakuja. Baadaye kuuliza, nikaambiwa kwamba pale Tutuo diwani alikuwa wa rangi nyingine. Sasa hii ndiyo hasara, hii ndiyo hasara, na mfano hai unaonekana kwamba mambo mazuri ya elimu yamekuja sana Sikonge, lakini kata ile wadiwani wa rangi nyingine mambo hakuna. Ndugu zangu wananchi, msije mkafanya makosa. Lakini kwa sababu maendeleo tunasema hayana chama, na sisi viongozi wenu tunataka watoto wetu wasome vizuri, nimeahidi tutakwenda kufanya matengenezo ya shule, tutajenga kituo cha afya ili watoto wetu watibiwe, watoto wetu wasome vizuri. Tutuo oye!
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.